Hello mfuatiliaji wa Mafia TV, tafadhali kama bado hujabonyeza neno subscribe, bonyeza kwa ajili ya kuendelea kupata habari mbalimbali na utusaidie kufikisha watazamaji 10,000. Na leo tunaangazia ama kutazama aina ya makocha wawili ambao wanatizamwa zaidi katika soka la Tanzania. Hapa nawazungumzia Majiant Simba Sports Club ambao wanaiwakilisha Tanzania ama Afrika Mashariki katika upande wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambao tayari wamekwisha kuingiza mguu mguu mmoja katika hatua ya nusu finali baada ya kuifunga Stellenbosch pale Afrika ya Kusini. Lakini pia hapa tutamzungumzia pia kocha wa Young African ambaye ana pointi 70 kwa sasa ndani ya msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, akibakiza michezo michache kumaliza msimamo akiwania kombe la ligi kuu ya NBC Tanzania bara, lakini pia akipambania kombe la shirikisho la CRDB pamoja na Muungano Cup. Sasa ukimtazama Fadlu Davids, ni kweli Hamdi ni kocha mkali kwa maana ya Yanga kuliko Fadlu Davids. Pengine utanipa maoni yako wewe kupitia comment yako hapo chini. Lakini kwanza Fadlu hajui kufanya selection, ukimjaribu kumtazama kwa haraka haraka, kwanza anabebwa na aina ya wachezaji alionao ubora na viwango vya baadhi ya wachezaji. Na kikosi wakati mwingine unaweza kufikiri anaweza kuwa anapangiwa na mashabiki, na ili pia unaweza kunipa comment yako hapo. Lakini pia anachelewa sana kwenye kufanya sub, na akifanya sub huwa mara nyingi sub zake huwa zinakuwa na mchanganyiko ama mkanganyiko, kwamba wakati mwingine unashindwa kuelewa mwalimu amefanya nini, amefanya kipi. Na unakumbuka katika mchezo mmoja ambao alicheza Ateba, nakumbuka ni tuko wengi kwa kumzungumzia zaidi Ateba, na baadaye mwalimu akaja katika mchezo unaofuata kumpa nafasi ya kwanza. Sasa ukimtazama Hamdi na Fadlu Davids Meshak, pengine Hamdi amemwacha mbali zaidi kocha Fadlu Davids kwenye class, aina ya upangaji wa timu, aina ya sabu ambazo anazifanya, aina ya maamuzi ambayo anakuwa nayo uwanjani pindi ambapo anaona hali imekuwa ngumu katika kutafuta matokeo.
Ya kwanza ni walimu wote wawili ambao wamekuwa kwenye ubora wa hali ya juu, hususan kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Hatuache kusema kwamba ubora ambao wamekuwa nao kwenye vilabu vyao, kwenye hususan mwalimu mmoja ambaye ni wa Simba na mwalimu wa Yanga Hamdi, amekuwa na ubora wa hali ya juu kutokana na aina ya kikosi chake ambacho amekuwa nacho. Kikosi chenye ubora wa hali ya juu, kikosi ambacho ni cha mchezaji mmoja mmoja ambacho kinambeba kutokana na wachezaji. Wachezaji ambao wako ndani ya kikosi cha Young Africans ni wachezaji ambao quality yao ni ya hali ya juu. Na hapa ndipo ambapo pale unakuja kukumbuka kauli moja ya mtu mmoja ambaye amewahi kusema ni heri kuwa na mwalimu wa kawaida ukawa na wachezaji wa daraja la juu. Ukimwangalia mwalimu Hamdi hana mafanikio makubwa kiasi hicho cha kusema kwamba ameijenga timu kwa muda ndani ya kikosi cha Young Africans. Amekuja muda mchache ndani ya kikosi cha Young Africans, lakini ni kama tayari alishaitengeneza timu. Ametengeneza timu kwa muda mchache ambao umekuwa ni wa faida kweli kweli. Mchezo ambao ukiangalia Yanga anavyocheza, aina ya timu ambazo amekutana nayo, matokeo ambayo anacheza, transition zao uwanjani, Yanga imekuwa ni bora sana kwenye upande wa utengenezaji wa nafasi, imekuwa ni bora sana kwenye upande wa kubeba nafasi na kuzitumia nafasi ambazo wao wanatengeneza. Na hii inakuja kwa sababu ya wachezaji bora ambao wapo nao. Na mchezaji unaanza kumtathmini kwenye nini? Unaanza kumtathmini kwenye performance ambayo anakuwa nayo uwanjani. Na hiyo tathmini inakuja kutokana na nini? Inakuja kutokana na jinsi ambavyo mwalimu anaanza kutengeneza timu yake kwenye viwanja vya mazoezi. Viwanja vya mazoezi ndio msingi mkubwa wa timu bora yoyote ile duniani. Hasa na Young Africans naamini ubora ambao yupo nao katika msimu huu ni msingi wa viwanja vya mazoezi. Licha ya kufundishwa na walimu watatu tofauti kwenye msimu huu wa 2024-25, lakini hauondoi ubora ambao Yanga amekuwa nao. Walimu ni watu wa kupita tu kwenye club, hawana muda wa kudumu kwenye club, wanakaa leo kesho kutwa wanaondoka. Lakini hao walimu wote wamekuja kuamini wachezaji wale wale. Ukiangalia ndani ya kikosi cha Young Africans una mtu kama Stephane Aziz Ki, ni mmoja ya mchezaji ambaye yuko kwenye performance ya hali ya juu. Unapomzungumzia mtu kama Clatous Chota Chama, tumeona katika msimu huu amekuwa na magoli 4 mpaka sasa hivi, lakini ametoa pasi za usaidizi. Kwa hiyo unaona ni mtu ambaye kwenye upande wa ubora ambao amekuwa nao ni ubora ambao unashawishi. Sasa ukija kumzungumzia Fadlu, Fadlu ni moja ya mwalimu ambaye tunasema ni Bora kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara msimu wa 2024-25 kutokana na mwenendo wa timu yake na matokeo ambayo amekuwa nayo kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Ukirejea kwenye takwimu zinambeba kwa kiasi fulani, no, kwa wastani mkubwa, kwa sababu anzia kwenye ligi kuu nenda kwenye michuano ya shirikisho barani Afrika, unaona kabisa kwamba wao wamekuwa na matokeo ambayo ni mazuri. Sasa na haya matokeo yanajengwa na nani? Yanajengwa na mwalimu ambaye ni Fadlu Davids ambaye ameitengeneza timu hii kwa misingi mitatu mia ambayo nimeiona. Cha kwanza upande wa kucheza, cha pili kwenye upande wa kupata matokeo, cha tatu kwa mwendelezo wa wachezaji kuwa bora. Sasa ni kwa nini nasema wachezaji kuwa na mwendelezo ulio bora? Kikosi cha Simba msimu huu kimekuwa na maingizo mengi mapya ambayo hayakuwepo kwenye msimu uliopita. Hasa maingizo ambayo wameingiza yanahitaji muda, hasa muda ambao upo walau msimu mmoja ili kutengeneza timu ambayo itaonekana ni ya ushindani. Sasa Fadlu yupo kwenye ule ushindani, ameitengeneza hii timu na hawa wachezaji wamekuwa kwenye ubora wa hali ya juu ambao watu wengi walikuwa wanatamania kuiona, na tumeona huo ubora. Huo ubora umeshawishi viongozi kuendelea kusalia na mwalimu huyu. Kama angekuwa na matokeo mabaya, pengine tusingemuona Fadlu akiendelea kuhudumu ndani ya kikosi cha Simba Sport Club. Wachezaji kwa mfano hawa tunamuona amekuwa na ubora wa hali ya juu ndani ya kikosi cha Young Africans kutokana na ndio kinara wa magoli ndani ya kikosi cha Simba Sport Club. Lakini ukirejea kuna Leon Ateba, ingizo hili limeingia, tumeliona faida yake. Mtu amekuwa na magoli amekuwa na work rate nzuri uwanjani, lakini magoli ambayo amekuwa akifunga. Kuna Jesse Mukwala ambaye tumemuona amekuwa ni mchezaji lulu sana ambaye pindi ambapo timu inakuwa inahitaji matokeo. Fabrice Luamba Ngoma sio mchezaji mpya, lakini mchezaji ambaye ameingia kwenye mfumo wa mwalimu Fadlu Davids. Lakini kuna kina Debora Fernandes ambao hawajapata nafasi ya kucheza, lakini ni wachezaji ambao ukiwaangalia kila siku kadri siku zinavyozidi kwenda unaona ni namna gani ambavyo mwalimu anaendelea kuwaingiza kwenye timu yake. Changamoto watu watakuwa wanamuona kwamba kwenye ucheleweshaji wa kufanya sabu. Kufanya sabu kunachelewa kwa sababu pengine mbili ama tatu ama nne, kwa kutokana na mwalimu anachokiamini. Mwalimu anaamini selection yake ambayo anaifanya inakuja na mazoezi ambayo ameyafanya. Mazoezi ndiyo ambayo yanaijenga timu iliyo bora. Maana yake anajua hawa wachezaji nimefanya nao mazoezi kwa walau dakika 50 hadi dakika 90. Maana yake wana uwezo wa kumaintain dakika 90. Pengine nitakuja kufanya sabu kutokana na makosa ambayo yanatokea uwanjani, makosa ambayo hayaniridhishi, pengine nahitaji kuchange plan yangu kutokana na jinsi ambavyo game inaenda. Na mwalimu anastiki kwenye vitu vitatu kwenye game. Anafanya mazoezi kabla ya mchezo, anaenda kucheza mchezo akiwa anausoma mchezo ukiwa unaendelea, lakini cha tatu anafanya sabu kutokana na makosa ambayo ama maelekezo ambayo wachezaji wake ameyatoa yanashindwa kuyafanyia kazi ama yanashindwa kuwa daraja ya kile ambacho wanahitaji kukifikia, yani kufikia sehemu fulani. Kwa hiyo hivi vitu vitatu mwalimu huwa anavifanya na ndivyo ambavyo anakwenda kuvitekeleza pindi ambapo mchezo mmoja unapo au kwenye mchezo fulani unavo tamatika ama mchezo fulani unavokuwa unaendelea. Lazima aangalie wapinzani ni bora kiasi gani, na nikimtoa huyu mtu hii sabu inanilipa kwa kiasi gani na inakuwa ina faida kwa kiasi gani na itaniletea impact kwa kiasi gani. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kabisa kwamba kila mwalimu tunamuona kwenye ubora wake kutokana na aina ya timu ambayo anafundisha. Huwezi kuwa compare kutokana na vilabu ambavyo anafundisha. Sasa huyu mmoja ni bora, kwa utasema ni bora sababu mtu ataangalia statistics ziko vipi na statistics zinaweza zikambeba. Lakini kama wataenda kwenye upande wa viwango vya elimu, mtu ataangalia yuko kwenye daraja gani la elimu na ana nini, ana viwango gani vya elimu. Kwa hiyo navyo vinaweza vikaleta pengine nguvu ya ushawishi wa mtu kusema kwamba huyu ndio mwalimu bora zaidi.